Lau anna rajulan, Imamu Shafi'i anasema lau kama mtu tasawafa min awwali nahari, ataingia katika usufi mwanzoni mwa mchana, lam yati alayhi dhuhuru illa wajadtahu ahmaqa, basi haimjia dhuhuri mtu huyu isipokuwa utamkuta ni mpumbavu. Haya maneno Waislamu ni maneno ambayo yanaendana na hali halisi ya hawa watu ambao tunawashuhudia hivi sasa. Hii ndiyo hali ya masufi kama tunavyowaona. Wao huona kwamba huu ndio Uislamu, hii ndiyo sunna, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo si hivi kwamba mtu anayemfuata Mtume ndo ayafanye haya. Mbona hawakuyafanya maswahaba? Na lau kama yangefanyika kipindi cha maswahaba, Waislamu leo dini yetu ingefika katika hali gani? Lakini haya yote ni kwa sababu watu wanaingiza mambo ya khurafati, wanaingiza mambo ya bid'a mbalimbali katika dini yetu ya Uislamu. Na hili ndiyo janga kubwa ambalo tunalo hivi sasa. Watu wanaona haya ndiyo mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kitu kingine pia hufanya ghulu, wanachupa mipaka kwa mashehe zao, kama tunavyoona katika mapicha mbalimbali, kama tunavyoona katika klipu mbalimbali. Mtu inafika hatua anasujudu mpaka mbele ya shekhe wake.